الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni tarehe 14 ya mwezi huu mtukufu Shahrullahi al-Muharram mwaka 1448 Hijiria, sawa na tarehe 27 ya mwezi wa sita mwaka 2026 Miladia. Tunaendelea na sharhu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbiri ila at-taslim kaannaka taraha. Tulianza wiki iliyopita istiqbalu al-Kaaba, kuelekea al-Kaaba, kwamba Mtume saa sallam alikuwa akisimama kwa ajili ya kuswali kuelekea al-Kaaba katika sala za faradhi na pia sala za sunna. Akamwamrisha hilo yule almusii salatahu, sahabi yule aliyeikosea sala yake. Mtume saa sallam akamwambia, idha qumta ila salah faasbighi alwudhu'a thumma istaqbil alqiblata fakabbir, ukisimama kwa ajili ya kuswali eneza udhu wako, kisha elekea qibla useme takbiratul ihram. Tukasoma pia kwamba Mtume saa sallam alikuwa safarini akisali sala za sunna juu ya mnyama wake, juu ya ngamia wake yule anayesafiria, anasali sala za sunna, pia anasali witri juu ya mnyama huyo, ngamia huyo, popote anapoelekea mashariki na magharibi mnyama ule. Wa fi dhalika nazala qawluhu ta'ala fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah. Katika hilo ndipo imeshuka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa haithuma tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mnapoelekea hapo pana uso wa Allah. Sheikh Bazmul hafidhahullah katika sharhi ya hapa anasema ma'lumun anna al-faraidha hiya as-salawatu al-khams allati faradaha Allahu ta'ala, inajulikana kwamba faraidh ni sala tano, ndiyo sala za lazima alizozilazimisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wama ada salawati al-khamsi fahuwa naflun tatawuun, isiyokuwa hizi sala tano basi hiyo ni sunna, ni kujitolea, sio lazima. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi salati tatawwu'i yatatawwa'u ala rahilatihi, alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika sala za sunna anasali sunna juu ya ngamia wake. Wa kana idha tatawwa ala rahila salla ala rahila ainama tawajjahat bihi rahilatuhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali sunna juu ya ngamia huyo, anasali juu ya ngamia huyo popote anapoelekea mnyama wake huyo, popote anapoelekea, iwe ni mashariki, iwe ni magharibi, iwe kusini, iwe kaskazini, Mtume anasali sunna juu ya ngamia wake huyo. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, wa hadha min yusri lislam, hii ni katika wepesi wa Uislamu. Wa min tarkhisi lislami fi amri salah, ni katika ruhusa ya Uislamu katika jambo hili la sala. Qala wa hadha alhukmu yanbaghi alaina fi hadha zaman an natanabbaha lahu, hukumu hii inatakikana kwetu katika zama hizi tuijue hukumu hii. Qala wadhalik anna as-sayyarati ahwaluha takhtalifu an ahwali dawabi, magari hali zake zinatofautiana na hali za wanyama. Magari yanatofautiana Na hali za wanyama, farasi, ngamia. As-sayyaratu qad takunu fi turuqati zihamun, asema magari huwa ikawepo katika njia zahma ya watu au ya magari mengine. Qad takunu fi turuqati zihamun, huwa ikapatikana msongamano katika njia. Fa idha madturra ila iqafi sayarati alayhi alla yusalli fiha illa idha kana aminan min alkhatar, akilazimika mtu kusimamisha gari, alla yusalli fiha illa idha kana aminan min alkhatar, kutosali ndani ya gari isipokuwa akisalimika na hatari yoyote. Ikiwa hakuna hatari inayohofiwa, anaweza akasali ndani ya gari yake ikiwa hakuna hatari yoyote inayohofiwa. Amma an yusalli fi sayaratihi nafila, ama mtu kusali katika gari yake sala ya sunna, wa yaghliba ala dhanni annahu qad yartakibu hadithan au tasadum, halafu anasali ndani ya gari yake sala za sunna na ikaghilibu dhana yake ikiwa na nguvu kwamba linaweza likatokea tukio lolote, haditha yoyote, au kugongwa na wenzake wenye magari. Fahadha la yajuzu, hapo itakuwa haifai kusali ndani ya gari, liumumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam la dharara wala dhirar, hakuna kudhuru wala hakuna kudhuriana. Idhan hii kusali mtu ndani ya gari anaruhusiwa, lakini iwe imesalimika na hatari, njia ile haina msongamano wa watu, haina msongamano wa magari, hapo sasa ndio atasali ndani ya gari yake. Lakini ikiwa anaogopea kutatokea magari, accident zitatokea, hapo anatakiwa asiswali ndani ya gari yake, kwa hadithi hii ya Mtume sallam, la dharara wala dhirar, hakuna kudhuru wala kudhuriana. Thumma qala yati huna sual, hapa panakuja swali, hal hadha alhukmu khasun bi salati nafli fi safari? Je, hukmu ya kusali juu ya ngamia au juu ya farasi au ndani ya gari, je, hukumu hii inahusu sala za sunna safarini? Ndio mtu anaweza kuswali juu ya ngamia wake au farasi wake au gari yake, au yashmalu salata tatawu'i, au inakusanya sala za sunna zote, hata walau kana fil hadari ala dabbatihi, hata kama yuko mjini anaweza akasali juu ya mnyama wake kama ni ngamia au farasi. Hukumu hii inahusu safarini peke yake, au unaweza ukasali mjini juu ya ngamia wako au juu ya farasi wako au ndani ya gari yako. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, aqulu alladhi yadhharu anna alhukma huna yashmalu as-safara wal hadar. Sheikh Bazmul anasema linalodhihiri ni kwamba hukumu hapa inakusanya safarini na mjini. Hukumu hii ya kuweza kusali juu ya ngamia, juu ya farasi, ndani ya gari, hukumu hii inakusanya safarini na mjini. An Amir ibn Rabi'a radhiyallahu anhu qal, dalili ya hilo imepokewa na sahabi aljalil Amir ibn Rabi'a radhiyallahu anhu anasema, raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa ala rahila yusabbihu, nilimuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na hali yuko juu ya mnyama wake anasali sala ya sunna. Raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa ala rahila yusabbihu, nilimuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na hali yuko juu ya mnyama wake anasali sala ya sunna. Yumiu birasihi, anaashiria kwa kichwa chake. Akitaka kurukuu Anaashiria kwa kichwa chake, qabla ayi wajhin tawajjaha, kabla ya upande wowote anapoelekea, kwanza anaashiria kwa kichwa chake kwa rukuu. Akisujudu pia anaashiria kwa kichwa chake, sujudi inakuwa chini zaidi kuliko rukuu. Walam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u dhalika fi salati almaktuba, hakuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akifanya hivyo katika sala za faradhi, kusali juu ya mnyama wake, hakuwa akifanya hivyo. Sala ya faradhi anashuka chini na kusali sala ya faradhi. Idhan yaqulu walam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u dhalika fi salati almaktuba, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hivyo katika sala za faradhi, yani akisali sala ya faradhi juu ya ngamia wake, hakuwa akifanya hivyo. Akhrajahu al-Bukhari fi kitabi taqsiri salah babu yanzilu lilmaktuba. Alimamu al-Bukhari ameweka mlango huo, babu yanzilu lilmaktuba. Huu ni mlango wa kwamba Mtume anashuka katika sala ya faradhi, anashuka na kusali katika ardhi. Sala ya faradhi hakuwa akisali juu ya ngamia wake. Hadithi rakmu 97 ba'da al-alf. Wa Muslimun fi kitabi salati almusafirin wa qasriha babu jawazi salati nafila ala dabba fi safari haithu tawajjahat. Alimamu Muslim ameweka mlango huu, mlango wa kwamba inafaa kusali sala ya sunna juu ya mnyama safarini popote anapoelekea mnyama huyo. Hadithi rakmu 701 an Anas ibn Malik qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha arada an yusalli ala rahilatihi tatawuan istaqbala alqibla fakabbara lis-salah thumma khalla rahilatahu fasalla haythu tawajjahat bihi. Alikuwa Mtume sallam akitaka kusali juu ya ngamia wake sala ya sunna, istaqbala alqibla, kwanza kabisa mwanzo huelekea qibla, fakabbara lisala, huleta takbiratul ihrami ya sala, thumma khalla rahilatahu, kisha anamwachia yule ngamia wake, fasalla haithu tawajjahat bihi, anasali popote anapoelekea yule ngamia wake. Kadhalika akhrajahu Ahmad wa Abu Dauda. Akhrajahu Ahmad fi al-Musnad al-mujallad الثالث صفحة 3 بعد 200 واللفظ له. وأخرجه أبو داود في كتاب الصلاة باب التطوع على الراحلة والوتر، mlango wa kusali sunna juu ya mnyama ngamia na pia salatul witri, hadithi rakmu 25 baada al-200 wa alf. Wal hadithu hasanun isnaduhu. Sheikh Albani amesema hadithi hiyo ni hasan fi sifati salati nabii sallam safa 55 wa muhaqqaqan Zad al-Ma'ad al-mujallad al-awwal safha 76 ba'da al-400 wa naqlan tashihuhu an ghairi wahid. Qultu wa dhikru as-safari fi al-hadithi 'inda ba'd ahli al-ilmi laysa ala sabili al-qaidi. Anasema Sheikh Bazmul, kutajwa safari katika hadithi hii, kutajwa safari katika hadithi hii, anasema kwa baadhi ya ahlul ilmi si kwa njia ya sharti kwamba lazima mtu awe safarini ndio inafaa swali sunna juu ya ngamia wake au safari yake, bal ala sabili hikayati alwaqi, imetajwa safari kwa njia ya kuelezea vile ilivyotokea kwamba Mtume alikuwa safarini akasali sala ya sunna juu ya ngamia wake. Haina maana kwamba ni sharti awe mtu safarini, hata mjini anaweza akasali sala ya sunna juu ya ngamia wake. Qala fala mafhuma mukhalafatun lahu, hakuna mafuhumu ya kinyume chake kwamba mjini haitafaa. Walaalla haditha Anas yuakidu dhalik, hadithi hii ya Anas inasisitiza hilo.
Idh dhahiruhu jawazu tatawwu'i ala rahila mutlaqan fi safari wal hadar. Dhahiri ya hadithi hii ni kwamba inafaa kusali sunna juu ya mnyama, juu ya ngamia au farasi, mutlaqan, kwa hali zote, iwe safarini na mjini. Wa hadha mahkiyun an Anas ibn Malik wa Abi Yusufa sahibi Abi Hanifa wa Abi Sa'id al-Istakhri min ash-Shafi'iyya wa man wafaqahum. Unzur sharh an-Nawawi ala sahih Muslim al-mujallad ath-thalith صفحة 11 بعد 200، فتح الباري المجلد الثاني صفحة 75 بعد 500، والله أعلم. Aliposema Mtume saa sallam anamwachia mnyama wake popote anapoelekea na huku anasali, ndipo ikashuka aya hii, fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mnapoelekea hapo pana uso wa Allah. Qala yani fi salati nafila ala dabba, hii ni katika sala za sunna juu ya mnyama. Ndiyo mnyama yule, mtu yule atasali popote anapoelekea mnyama wake, lakini kama ni chini, mtu anasali juu ya ardhi, lazima aelekee kibla. Lakini hii imeruhusiwa kwa sababu ya yule mnyama anasali mtu popote anapoelekea mnyama wake. Qala fa innal musalliya lahu an yastaqbila alqibla wala yadhurruhu alla yastaqbilaha. Juu ya mnyama mwenye kusali anaelekea qibla na pia haimdhuru kutoelekea qibla. Lahu an yastaqbila alqibla fi awwali sala, yajuzu aelekee qibla mwanzo wa sala. Walahu an yabdaa as-salata bighairi istiqbali alqibla, pia yajuzu aanze sala bila kuelekea qibla. Fayusalli haithuma tawajjahat bihi dabbatuhu fathamma wajhu Allah, alafu wasali popote anapoelekea mnyama wake, hapo pana uso wa Allah. Fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah. Waqad jaa fi dhalika hadithu Sa'id ibn Jubair an ibn Umar qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli wa huwa muqbilun min Makkah ila al-Madina ala rahilatihi haythu kana wajhuhu. Imekuja katika hadithi ya Said bin Jubair kutokana na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisali, wa huwa muqbilun min Makkah ila al-Madina ala rahilati, anatoka Maka kuelekea Madina, anasali juu ya ngamia wake, haithu kana wajhuhu, popote unapoelekea uso wake. Qala, akasema wafihi nazalat fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, popote unapoelekea, mnapoelekea hapo pana uso wa Allah. Akhrajahu Muslimun fi kitabi salati almusafirin wa qasriha, babu jawazi salati nafila ala dabbati fi safar. Utakuja mlango mwingine kwamba sala za faradhi pia inajuzu mtu kusali juu ya ndege, juu ya basi, juu ya meli. Itakuja mlango maalumu unaoelezea sala za faradhi kwamba pia inafaa kusali mtu juu ya ndege popote inapoelekea ndege hiyo, popote linapoelekea basi hilo au meli hiyo. Hiyo itakuja katika mlango khas mbele insha Allah. Qala Sheikh Albani rahimahullah, wa kana yarkau, Mtume alikuwa akirukuu, wa yasjudu, na akisujudu juu ya mnyama wake. Wa kana ahyanan idha arada an yatatawaa ala naqatihi istaqbala biha alqiblata fakabbara, alikuwa mara nyingine Mtume saa sallam akitaka kusali sunna juu ya ngamia wake huelekea kibla kwanza, akaleta takbiratul ihram, thumma salla haithu wajjahahu rikabuhu, kisha husali popote anapoelekea huyo mnyama wake. Yani ilikuwa mara nyingine mwanzo anamuelekeza qibla, halafu baada ya takbiratul ihram mnyama anamwachia anakwenda popote anapoelekea. Mtume anasali sala ya sunna juu ya ngamia wake huyo. Wa kana yarkau Wayasjudu ala rahilatihi imaan birasihi, alikuwa Mtume sallam akirukuu na kusujudu juu ya ngamia wake kwa kuashiria kwa kichwa chake. Anarukuu hivi kidogo, kichwa kidogo anakiinamisha, sujudu chini zaidi kidogo. Wayajalu sujuda akhfadha min arrukuu, anajalia kusujudu ni chini zaidi kuliko kurukuu. Anasema Sheikh Bazmul, yani al-insanu idha salla wa huwa ala dabba wa fi hukmiha as-sayyara al-yawm, mtu akisali na yuko juu ya mnyama wake, pia katika hukumu yake, hukumu ya mnyama gari hii leo, gari ina hukumu ya mnyama. Fa innahu yumiu imaan wa huwa yasuq, akiswali katika gari pia ataashiria kwa kichwa chake kuishiria, na huku yeye anaendesha gari. Wayandhuru athnaa alqiyada idha ihtaja ila harakati muqawwidi sayara, anasema ataangalia katikati ya kuendesha gari, ataangalia akihitajia harakati za yale matairi yake yanayotembea. Wa idha ihtaja an yuharrika wa yastakhdima muashira alyamini au alyasar hadhihi alharakatu ma'fuun anha, yule dereva harakati zile za kuzungusha ile steering yake, harakati za kufunga breki, hizi zinaruhusiwa, anasamehewa. Asema akihitajia kuharikisha na kutumia vile viashirio vya kulia na kushoto, akihitajia zile kuwasha zile indicator zile za gari, anaruhusiwa kufanya hivyo, na huku anasali, huku anasali. Au yataharaku birahlihi yaminan au shimalan au nahwa dhalik, au anafanya harakati katika mnyama wake upande wa kulia na kushoto na mfano wa hayo, hayo yanasamehewa. Hayo yote yanasamehewa ikiwa mtu anasali juu ya mnyama wake au ndani ya gari yake na huko anaendesha. Qala fahuwa in kana ala dabba au sayara fayarkan wa yasjudu bilimai birasihi, akiwa juu ya mnyama wake aidha ngamia au farasi au ndani ya gari, atarukuu na kusujudu kwa kuashiria kwa kichwa chake. Anarukuu anasujudu kwa kuashiria tu, illa an yaghliba ala dhannihi annahu la yatarattabu ala dhalika khatar, isipokuwa ikiwa ana dhana ya nguvu kwamba hakutakuwa na hatari yoyote pale akisujudu pale chini ya gari yake. Fayamtaniu an dhalika aslan lihadithi la dharara wala dhirara, ikiwa kuna hatari asifanye hivyo, lakini ikiwa hakuna hatari, anaendesha gari, anaweza akasimama akasujudu pale katika gari yake ikiwezekana, kama ina nafasi, naam, anafanya hivyo kwa kuwa hakuna hatari, kwa hadithi la dharara wala dhirara. Lakini kama kuna hatari, magari ni mengi, watu ni wengi, haruhusi kufanya hivyo, kuswali ndani ya gari yake. Thumma qala fi lmatni Sheikh Albani yaqul wa kana idha arada an yusalli alfaridha nazala fastaqbala alqibla, alikuwa Mtume sallam akisali, akitaka kusali faradhi hushuka chini, fastaqbala alqibla, akaelekea qibla na kusali sala ya faradhi. Ni mnyama wake mwenyewe, ngamia wake mwenyewe, ana uhuru. Akitaka kusali faradhi anashuka chini na kusali sala ya faradhi na kuendelea na safari yake. Wa amma fi salati yaqulu Sheikh Bazmul hapa namba mbili, istadalla alulama bihadha alhadith ala anna alfardha la tajuzu salatuhu ala dabba. Anasema kwa hadithi hii maulama wametolea dalili kwa hadithi hii kwamba faradhi haifai kuisali juu ya mnyama, wa annahu la budda an yanzila linsanu min ala dabbatihi wa yastaqbila alqibla, na kwamba lazima mtu ashuke katika mnyama wake na aelekee qibla chini pale katika ardhi, lianna rasula saa sallam kana yafalu dhalik, Sababu Mtume alikuwa akifanya hivyo, sala za sunna anasali juu ya mnyama wake, mnyama anakoelekea anaendelea na sala yake. Lakini sala ya faradhi ikifika wakati wa sala ya faradhi anashuka chini na kusali juu ya ardhi. Hakadha, hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadha yaqulu Sheikh Bazmul, wa ala hadha fa inna jamia as-salawati allati sallaha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ala dabba laysat bifardhin. Kwa hiyo sala zote alizokuwa akizisali Mtume sallam juu ya ngamia wake si sala za faradhi, ni sala za sunna. Sala zote alizokuwa akizisali Mtume juu ya ngamia wake laysat bifardhin, si sala za faradhi. Qala fil matni wa amma fi salati al-khawfi ash-shadid, ama katika sala ya uoga mkubwa, katika sala ya uoga mkubwa kumetokea jambo la kutisha, watu wanasali na huku wana hofu, wanaogopa. Faqad sanna sallallahu alaihi wasallam li ummatihi an yusallu rijalan qiyaman ala aqdamihim au rukbana. Mtume sallam amewawekea ummati wake wasali hali ya kutembea kwa miguu, qiyaman ala aqdamihim, kwa kusimama juu ya miguu yao, au rukbanan, au kwa kupanda vipando vyovyote, mustaqbili alqibla, hali ya kuelekea qibla, au ghaira mustaqbiliha, au bila kuelekea qibla, katika hali ya hofu kubwa, kukitokea jambo lolote la watu kuogopa, la qaddar Allah, vita au kumetokea mafuriko, watu wanakimbia, hapo natakiwa wasali vyovyote itakavyowezekania wao. Kila mmoja asali kiasi cha uwezo wako, anayetembea kwa miguu, anayetembea na gari, anakwenda na gari, kwa kuelekea kibla, bila kuelekea kibla, ni dharura hiyo ya salatul khawf, ni dharura. Qala Sheikh Bazmul, qawluhu rijalan ay ala aqdamihim, qiyaman ay ala aqdamihim. Katika sala ya kuogopa Mtume saa sallam amewaekea umati wake wasali kwa kutembea kwa miguu yao, kwa kusimama juu ya miguu yao. Rukbanan yani yarkabuna ala dawabihim au sayaratihim, wapande juu ya wanyama wao huku wanasali, au juu ya magari yao, au dabbabatihim, au vifaru vyao. Wasawaun mustaqbili alqibla, na sawa anaelekea qibla, au ghaira mustaqbili alqibla, au bila kuelekea qibla, wasali kiasi cha uwezo wao. Fattaqullaha mastata'tum, Allah anasema mcheni Allah kiasi mnachoweza, vyovyote mnavyoweza mcheni Allah. Kwa hii ni hali ya hatari, hali ya hofu. Waislamu wameruhusiwa kusali vyovyote wanavyoweza. Waqala sallallahu alaihi wasallam, idha ikhtalatu fa innama huwa at-takbiru wal isharatu birras. Katika matni Sheikh Albani anasema waqala sallallahu alaihi wasallam, idha ikhtalatu, wakipambana maadui na Waislamu wakipambana sasa ni vita, fa innama huwa takbiru wal isharatu birrasi, hakuna vingine sasa ni takbiratul ihram na kuashiria kwa kichwa tu, sala itakuwa ni hivyo. Kila mmoja anasali kuanza takbiratul ihram na kuashiria kwa kichwa, kwa sababu tayari mapambano, watu wanapambana, ni vita. Yaqulu Sheikh Bazmul, qawluhu ikhtalatu ay dakhalu fil jihadi waltahamu ma'a aladuwi fil qital, wakiingia katika jihadi Waislamu na wakashikana na maadui katika mapambano ya vita, fa innama huwa takbiru wal isharatu birras, hapo hakuna vingine kuswali sasa ni takbiratul ihram na kuashiria kwa kichwa tu. Walisalati lkhawfi iddatu sifatin kullu sifatin bihasabi hali lqital, sala hii ya kuogopa ina sampuli nyingi, kila sampuli moja ni kwa kiasi cha hali ya yale mapigano yaliyopo. Asifatu alula, sifa ya kwanza, sampuli ya kwanza ya salatul khawf, an yusalli almuslimu salata bilimai, ni muislamu kusali sala yoyote kwa kuashiria. La yarkau wala yasjudu illa imaan, harukuu chini, harukuu kwa kuinama, wala hasujudu katika ardhi isipokuwa kwa kuashiria tu. Anaashiria tu kichwa chake, hapa ni rukuu, hapa ni sujudu, mpaka mwisho wa sala yake. Hii ni sifa ya kwanza ya salatul khawf, na hii hususan ikiwa ni katika vita. Asifatu thania an yusallu bitakbiri wal isharati faqat, ni watu kusali kwa takbira na kuashiria peke yake. Wa hadhi fi halati iltihami maa aladui, hii ni katika hali ya kupambana pamoja na maadui, ndio watu wanaashiria tu takbiratul ihram na kuashiria mwanzo mpaka mwisho sala. Hii sala hizi za hofu zimewekwa kuonesha kwamba sala inatakiwa mtu asali vyovyote katika hali yoyote aliyo, katika hali yoyote aliyo, sala asiiwache. Ndiyo maana hii kusali hata salatul khawf inasaliwa kwa kuashiria tu. Ina maana kwamba mtu anatakiwa asali katika hali yoyote, asali sala hizi tano. Asifatu thalitha an yusallu birrukui wassujud, ni kusali kwa kurukuu kama kawaida na kusujudu katika ardhi. Hadhihi fi halati istifafi sufuf amama aladuwi biduni iltihamin wa biduni matar. Hii ni katika hali ya kupanga safu mbele ya maadui bila watu kupambana katika vita na bila ya mvua. Maadui wako kule mbele, Waislamu wako hapa wanapanga safu, wamewaelekea maadui, wamewakabili maadui. Katika hali hii pia safu ya kwanza tu itarukuu, watarukuu wote, lakini kusujudu, safu ya pili haitasujudu kwa ajili ya kuwalinda wenzao. Unaelewa eh? Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala katika Al-Mulakhas Al-Fiqhi ameelezea kwa urefu salatul khawf kwa sampuli hizi, kwamba safu ya kwanza inasimama na imamu, wote wanarukuu pamoja, lakini wakiinuka kwenda kusujudu, anasujudu imamu na safu ya kwanza peke yake. Hizi safu nyingine zimewakabili maadui kwa kuwalinda wenzao. Unaelewa eh? Qala fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam salla salata alkhawfi bi ihda taifataini raka'a wa taifata alukhra muwajihata aladuwi. Mtume saa sallam alisali salatul khawf, sala hii ya kuogopa, na moja ya makundi mawili akasali nalo rakaa moja, na kundi nyingine likawa limewakabili maadui. Thumma nsarafu, kisha hili kundi alilosali nalo baada ya kumaliza wenyewe rakaa moja, wakenda zao wakaondoka. Waqamu fi maqami ashabihim muqbilina ala aladui, wale waliomaliza kusali wakainuka wakenda pale waliposimama wenzao, wakaja hao wenzao wakasali na mtume nao rakaa moja. Kila kundi lilisali na mtume rakaa moja. Sala ya mtume ilikuwa ni rakaa mbili, sala ya safari. Kwanza walikuwa ni safarini, wanakwenda kupigana Khaibari huko, ni safarini, halafu wanapunguza sala zinakuwa rakaa mbili. Kila kundi linasali na mtume rakaa moja, halafu wanamaliza wenyewe rakaa nyingine ya pili. Ndivyo alivyosali Mtume sallam na masahaba salatul khawf, hususan kule Khaibar. Qala wajaa ulaika thumma salla bihim an-nabiy sallam biraka, wakaja wale wa mwanzo waliokuwa wakiwalinda wenzao, nao wakasali na mtume rakaa moja. Thumma sallama an-nabiy sallam, kisha mtume akatoa salamu. Thumma qadha haulai rakaa wa haulai rakaa, kisha hawa kila mmoja akamaliza rakaa moja, kila mmoja mwenyewe. Aliswali na kundi la kwanza Mtume sallam rakaa moja, rakaa moja, kisha mtume akasimama, hawa wakamaliza wenyewe ile rakaa moja. Baada ya kumaliza sala rakaa mbili wakaondoka.
Wakaja wale wenzao, hao wenzao ambao wakasali na Mtume, waliokuwa wakilinda, waliokuwa wakiwalinda, wakaja nao wakasali na Mtume rakaa moja. Mtume ilikuwa imebaki rakaa moja yake, akawasalisha rakaa moja, Mtume akakaa tashahud, wao wakamaliza rakaa moja yao nyingine. Ndio kila kundi aliwasalisha Mtume rakaa moja moja, wakamaliza wenyewe rakaa nyingine. Wa hadhihi sifa jaat fil Quran, sampuli hii ya salatu al-khawf imekuja katika Quran. Qala Allahu ta'ala, wa idha kunta fihim faaqamta lahum as-salah faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum. Allah anamwambia mtume wake, ukiwa pamoja nao vitani ukawasimamishia sala, lisimame kundi katika wao pamoja na wewe, waliyakhudhu aslihatahum, wabebe silaha zao. Fa idha sajadu, wakisujudu, faliyakunu min waraikum, wawe hao walio nyuma yao wanawalinda wenzao wasisujudu. Waltati taifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak walyakhudhu hidrahum wa aslihatahum, lije lile kundi jingine ambalo hawakusali waje wasali pamoja na wewe, na pia nao wabebe tahadhari yao na silaha zao. Wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum mailatan wahida, wanapendelea makafiri lau nyinyi mnaghafilika mkawacha silaha zenu na mizigo yenu, wanapendelea wakuvamieni wakumalizeni mara moja. Wala junaha alaikum in kana bikum adhan, wala si vibaya kwenu ikiwa kuna maudhi min matarin, ya mvua, au kuntum marla, au mlikuwa ni wagonjwa, an tadau aslihatakum, kuweka silaha zenu, wa khudhu hidrakum, chukueni tahadhari zenu. Inna Allaha a'adda lilkafirina adhaban muhina, Allah amewaandalia makafiri adhabu yenye kuwadhalilisha. Faqad waradat fi salati alkhawfi aktharu min sifa, imekuja katika kuelezea sala hii ya kuogopa zaidi ya sampuli moja, na zote ni sahiha. Wa ahlul hadithi yaqulun bikulli sifatin waradat fi salati alkhawf sahha fiha sanadu, watu wa hadithi wanasema kila sampuli moja iliyokuja katika salati alkhawf sanadi yake ni sahihi, wapokezi wake wale ni thiqat, ni hadithi sahihi zote. Fa inna almuslima lahu an yusalliha bihasabi alhali fi aljihad, Muislamu yajuzu kusali sala zake kwa kulingana na hali yake katika jihadi. Pia hadithi hizi za salatul khawf maulama wanatolea dalili ulazima wa sala za jamaa kwa wanaume msikitini, ulazima wa sala za jamaa kwa wanaume misikitini, sababu hata katika vita pia Mtume aliwasalisha jamaa masahaba, kuonesha kwamba ulazima wa salatul jamaa kwa kila mwanamume fardhu aini, ni fardhi aini kwa kila mwanamume kusali salatul jamaa msikitini. Mtume anasema afdalu salati almar'i fi baitihi illa almaktuba, bora ya sala ya mtu ni nyumbani kwake isipokuwa sala ya faradhi. Sala ya faradhi haisaliwi nyumbani isipokuwa wanawake. Wanawake naam, sala za sunna za faradhi kwao ni bora wasali nyumbani, lakini wanaume sala za sunna ni bora nyumbani, sala za faradhi hazisaliwi nyumbani, zinasaliwa misikitini. Lakini utaona watu wanaofanya mukhalafa, hususan kukiwa kuna walima. Kukiwa na walima watu wanasali kwenye maholi, maanake watu watakuwahi biriani au mbele mbele. Uliona wapi sala ya jamaa adhuhuri, misikiti iliyojaa hapa kwa biriani tu? Hapana, ni makosa makubwa. Watu wasali misikitini, wende biriani itakusubiri kule yeah. Lakini kuacha sala misikitini kwa ajili ya biriani tu upate madhambi ya kuacha jamaa, la la, ni makosa makubwa. As-salaf, masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, walikuwa wakimtuhumu mtu anayewacha sala jamaa, wakimtuhumu unafiki. Mtu akiacha sala ya jamaa wanamtuhumu, huu ni mnafiki nini huyu, mbona hahudhurii sala ya jamaa? Lakini sisi kwetu ni aje, sisi ni aje. Kukiwa na biriani, kawaida hiyo, watu wakasali paitwa nini hapa?
Acha nini hapa? La, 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 ni makosa bwana, ni makosa. Qala wa kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul ma baina al-mashriqi wal maghribi qibla, upande ulio baina ya mashariki na magharibi ndiyo qibla. Ma baina al-mashriqi wal maghribi qibla, upande ulio baina ya mashariki na magharibi, upande huo ndio qibla. Akhrajahu Tirmidhi fi kitabi salah babu ma jaa anna baina al-mashriqi wal maghribi qibla. Alimamu Tirmidhi ameweka katika sunani yake babu ma jaa anna baina al-mashriqi wal maghribi qibla, hadithi namba 343 mpaka 344. Wa Ibn Majah fi kitabi iqamati salah wa sunna fiha babu al-qibla, hadithi raqam 1011. An Abi Huraira radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بين المشرق والمغرب قبلة, upande ulio baina ya mashariki na magharibi huo ndio qibla. Qala Abu Isa Tirmidhi hadha hadithun hasanun sahih. Wa akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak al-mujallad al-awwal safha 23 ba'da 300 عن ابن عمر رضي الله عنهما وقال هذا حديث صحيح على شرط الشيخين. قال الترمذي وقد روي عن غير واحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Hadithi hii imepokewa na asiyekuwa mmoja katika masahaba wa Mtume صلى الله عليه وسلم. Ma baina al-mashriqi wal maghribi qibla. Katika waliopokea hadithi hii minhum Umar ibn al-Khattab wa Ali ibn Abi Talib wa Ibn Abbas. Wa qala Ibn Umar radiyallahu anhuma idha ja'alta al-maghriba an yaminik wal mashriqa an yasarik fama bainahuma qibla idha istaqbalta al-qibla. Ibn Umar radiyallahu anhuma asema ukijalia magharibi kuliani kwako, upande wako wa kulia ndio magharibi, upande wako wa kushoto ndio mashariki. Fama bainahuma qibla, ule upande ulio baina yao ndio qibla, ukielekea qibla. Waqala Ibn Mubarak ma baina al-mashriqi wal-maghribi qibla hadha li ahli al-mashriqi, hii ni kwa watu wa mashariki. Mashariki huko mashariki ndio hii ma baina al-mashriqi wal-maghribi qibla. Wakhtara Abdullah ibn Mubarak at-tayasura li ahli Maru, amekhitari Abdullah ibn Mubarak upande wa kushoto kwa watu wa Maru. Wa maana qawli Ibn Mubarak anna hadha alhaditha kharaja makhraja al-ami wal muradu bihi al-khas. Hadithi hii imetoka makhraji ya am kuenea, lakini maksudio ni mahali maalum, ay man kana fil madina au ala jihatiha. Hadithi hii muradi wake ni khas, waliokule Madina, almadina an-nabawiya au upande ule. Fa inna qiblatahu baina almashriqi walmaghrib, aliye ukule Madina an-nabawiya kibla chake ni baina ya mashariki na magharibi. Idha tawajjaha qabla alqibla albayt, akielekea upande wa Alkaaba. Amma man kana fi almashriq au almaghrib fa inna baina alshamali waljanub idha tawajjaha qibala albayt, ama aliyekuwa mashariki au magharibi, baina ya kaskazini na kusini, anapoelekea upande wa Alkaaba. يقول الشيخ الألباني رحمه الله تعالى: وقال جابر رضي الله عنه: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في مسيرة أو سرية فأصابنا غيم. Tulikuwa na Mtume sallam katika mwendo au katika kikosi, fa asabana ghaimun, wingu likatupata, fataharraina, tukakusudia kutafuta qibla, wakhtalafna fil qibla, tukatofautiana katika qibla, tukatofautiana katika upande wa qibla, kwamba kila mmoja akaona kwamba qibla ni upande mwingine. Fasalla kullu rajulin minna ala hida, kila mmoja katika sisi akasali upande wake, sababu kila mmoja anaona qibla ni huku, mmoja qibla ni huku.
Kwa kila mmoja akaona pale anapoona ndiyo sawa, akaelekea upande wake. Fajaala ahaduna yakhuttu baina yadayhi lina'lama amkinatana, akawa mmoja wetu anapiga mstari mbele yake ili tujue sehemu zetu upande, kila mmoja ajue sehemu aliyoelekea. Falamma asbahna, tulipofika asubuhi, nadharnahu, tukaangalia ile mistari yetu. Fa idha nahnu sallaina ala ghairi alqibla, kumbe sisi tumesali upande mwingine ambao sio qibla. Kila mmoja kasali upande ambao sio qibla. Fadhakarna dhalika linnabiyi sallallahu alaihi wasallam, tukamwelezea hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam ya'murna bil i'ada, Mtume hajatuamrisha turudishe sala zile. Baada ya kumwelezea kwamba tulijitahidi, kila mmoja akaelekea upande wake akaona ndiyo sawa, lakini kumbe sote tumekosea, tukamwelezea hivyo Mtume. Falam ya'murna bil i'ada, Jabir radhiyallahu anhu anasema Mtume hajatuamrisha tuzirudie sala zile. Waqala, na akasema qad ajzaat salatukum, sala zenu hizo zimekutoshelezeni, msirudie tena. Qad ajzaat salatukum, sala zenu zimekutoshelezeni. Haya ni masala mengine. Fadhali. Qawluhu, yaqulu Sheikh Bazmul, qawluhu fataharraina, yani taharraina istiqbal alqibla, tukajitahidi kutafuta qibla na kuelekea qibla. Qala wa hadha alhadithu istadalla bihi alulamau ala anna istiqbal alqiblati fi salati wajibun min wajibatiha wa laysa bishartin fiha. Hadithi hii maulama wameitolea dalili kwamba kuelekea kibla katika sala ni wajibu, ni lazima, ni katika wajibati za sala, si sharti katika masharti ya sala. Fayudharu fi tarkihi nisyanan, kwa hiyo hupewa udhuru katika kuacha kuelekea kibla kwa kusahau, wakadha jahlan, vile vile kwa kutojua, baada badhli ljuhudi watahari. Mtu anapewa udhuru kwa kutojua kibla, lakini baada ya kutoa juhudi zake na kufanya juhudi za kutafuta kibla. Fa in akhtaaha, akikosea hapo, lam yadhurrahu, haitadhuru. Ndio maana kwamba kuelekea kibla ni wajibu katika wajibati za sala. Kwa mtu anatakiwa kama hajui kibla, kwa mfano yuko safarini au amekwenda nchi ambayo hajui misikiti iko wapi, ameishia katika hoteli au nyumbani, hajui kibla ni wapi, anatakiwa yeye mwenyewe ajitahidi na kuuliza uliza, mashariki ni wapi, magharibi ni wapi, ajitahidi mwenyewe. Kwa hali hii naona kibla ni huku, hapo asali sasa. Lakini akijiswalia tu, akiambiwa umekosea, lazima airudie sala ile. Ikiwa atasali tu bila kujitahidi na yeye mwenyewe kujua kibla ni wapi, akisali akiambiwa umekosea kibla siko, lazima airudie sala ile. Lakini akianza kujitahidi kwamba yeye mwenyewe akianza kujitahidi, akitafuta pande zote, ni huku, akiswali hapo akiambiwa upande ule uliokia sio, sala yake ile hairudii tena, sala yake hiyo imemtosheleza kwa sababu alianza kujitahidi mwenyewe. Mwanielewa? Ha? Mtu anaweza kwenda katika nyumba mahali labda mvua inanyesha, nyumba ya ghorofa, hawajui kibla ni wapi. Mgeni amefika hotelini hajui kibla ni wapi. Nchi hizo za huko za Ulaya hakuna mtu wa kumuuliza, umuuliza mzungu ajue hata kibla ni wapi, kafiri. Ha? Sasa yeye mwenyewe pale ajitahidi mwenyewe, mimi nadhani huku aulize ulize wewe nini mpaka akiambiwa mashariki ni huku magharibi. Sasa yeye mwenyewe sasa ajitahidi mwenyewe. Lakini kujiswalia peke yake bila kujitahidi, hapo ndio swala akiambiwa siko, lazima airudie swala hiyo. Qala Fa in akhtaaha lam yadhurrahu idh law kanat shartan lama udhira fihi, ingekuwa hii kuelekea kibla ni sharti katika masharti ya sala, asingepewa udhuru, lakini ni wajibu katika wajibati za sala. Ndio maana aljahil yu'dharu baada ya kutoa juhudi zake kutafuta kibla, akikosea hapo anatakiwa asirudie kwa sababu alianza kujitahidi. Qala bal la amarahum an yu'idu sala, ingekuwa ni sharti Mtume asingewapa udhuru, angewaamrisha warudie sala. Idhi shartu la yu'dharu bitarkihi jahlan wala nisyana, kwa sababu sharti mtu hapewi udhuru kwa kuacha sharti, iwe ni mjinga au amesahau, lazima. Kwa mfano kutawadha, kutawadha ni katika sharti, katika masharti ya sala, kusihi sala ni udhu. Sasa mtu hakutawadha akasali bila ya udhu, alifikiria kwamba ana udhu, kumbe hajatawadha, akasali sala mwanzo mpaka mwisho. Je, akiambiwa akikuwa kumbe sina udhu, sijatawadha, sala ile imemtosheleza? Lazima huyu akatawadhe aje asali tena. Umenielewa? Hii ndiyo sharti hukumu yake. Kila sharti hukumu yake lazima itekelezwe sharti hiyo, lakini wajibu, mtu akisahau anapewa udhuru. Wajib katika wajibati za sala, mtu akisahau anapewa udhuru. Amewacha tashahudi ya kwanza katika sala anapewa udhuru, anaendelea na sala, lakini lazima asujudu sijda mbili za kusahau. Kwa ndio hii kuelekea kibla ni moja katika wajibati za sala. Qala wa hal yashmalu hadha man arafa khata'ahu fi alwaqti ba'da as-sala? Adh-dhahiru na'am. Je, hii inakusanya yule aliyejua kosa lake katika wakati wa sala baada ya sala, akajua kosa lake baada ya sala? Adh-dhahir na'am. Wa annaha tujzihi, sala hiyo inamtosheleza, wala yalzamuhu al-i'ada, haimlazimu kurudisha sala. Wallahu a'lam. Qala Ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid المجلد 17 صفحة 757 إلى 58، وفي حديث هذا الباب، يعني حديث أهل قباء في تحويل القبلة إلى الكعبة في الصلاة، دليل على أن من صلى إلى القبلة عند نفسه باجتهاده ثم بان له وهو في الصلاة أنه استدبر القبلة أو شرق أو غرب أنه ينحرف ويبني. Anasema Sheikh Bazmul hafidhahullah katika hadithi ya mlango huu, yani hadithi ya watu wa Quba. Watu wa Quba walibadilisha qibla. Ilipokuja amri ya kuelekea Al-Kaaba, watu wa Quba ilikuwa bado wanaendelea kuelekea Bait al-Maqdis, al-Masjid al-Aqsa, Filistini. Kwa anasema anakusudia hadithi ya watu wa Quba fi tahwili alqiblati ila alkaabati fi salah, katika kugeuzwa qibla kuelekea Alkaaba katikati ya sala. Dalilun, hii ni dalili kwamba anayesali kuelekea qibla inda nafsihi bijtihadi, kwa jitihadi yake, thumma bana lahu, kisha ikambainikia, wa huwa fi sala, na hali yuko ndani ya sala, annahu stadbara alqibla, kwamba qibla amekipa mgongo, hakukielekea, amekipa mgongo, au sharaka au gharaba, au alielekea mashariki au magharibi, annahu yanharifu, ni kwamba anageuka, wayabni, na anaendelea na sala. Watu Waislamu, mwanzo Waislamu walikuwa wakielekea Almasjid al-Aqsa, ndio kibla cha Waislamu mwanzo mwanzo wa Uislamu, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipomuona mtume wake anapenda kuelekea Al-Kaaba, ikashuka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, qad nara taqalluba wajhika fi as-sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram. Sasa elekeza uso wako upande wa Masjid al-Haram. Iliposhuka aya hii, wengine misikiti ya Madina ilikuwa hawajui.
Msikiti wa Madina pale Mtume sallam aliposalisha masahaba wake, wao wakajua, kwa sababu Mtume pale pale aliwaambia masahaba kwamba sasa tumeambiwa tuelekee Al-Kaaba. Lakini watu wa Quba, mmoja katika walioswali pale masahaba akenda Quba, akenda bado watu wasali salatul fajr kama sikosei, akawaambia nyinyi leo imeshuka aya, tumeamrishwa tuelekee Al-Kaaba. Katikati ya sala yule imamu na maamuma wakaelekea Al-Kaaba, Masjidi Quba, sio Masjidi Al-Qiblatain eh? Ule kuna msikiti unaitwa Masjidi Al-Qiblatain na umewekwa alama kule, kuna alama na huku kuna alama kwamba kulikuwa na qibla, watu wanaelekea huku, lakini sahihi ni Masjidi Quba ndipo lilipotokea tukio hilo, sio ule masjidi unaitwa Masjidi Al-Qiblatain. Qala wa innama qultu inna al-istidbara wat-tashriqa wat-taghriba sawa lianna baita al-maqdis la yakadu an yastaqbilahu illa man istadbara al-Ka'ba, wa dhalika bihadithi Ibn Umar radiyallahu anhuma qala ra'aytu rasula Allahi sallallahu alayhi wasallam mustaqbila al-Ka'ba mustadbira baiti al-Maqdis lihajatihi. Nilimuona Mtume sallam akielekea al-Kaaba akikipa mgongo, akiipa mgongo Baiti al-Maqdis kwa haja yake. Wa hadha mawdhi'un fihi khilafun kathirun wa billahi tawfiq. Wakhtalafa al-fuqaha'u fi man ghabat anhu al-qibla. Maulama wa fikri wametofautiana wakakhtalifiana kwa mtu ambaye ghaba anhu alqibla, qibla kimempotea hajui ni wapi. Fasalla mujtahidan kama umira, akasali hali ya kujitahidi kama alivyoamrishwa. Thumma bana lahu ba'da faraghi min as-sala annahu qad akhta alqibla, kisha ikambainikia baada ya kumaliza sala kwamba alikosea qibla. Bi an istadbaraha, kwa kuwa alikipa mgongo qibla, au sharraqa au gharraba anha, au alielekea mashariki au magharibi, au bana lahu dhalika wa huwa fi sala, au ndani ya sala ikambainikia kumbe anaelekea upande ambao sio qibla. Umeelewa? Ha? Qala fajumlatu qawli Malik wa ashabihi anna man salla mujtahidan ala qadri taqatihi taliban lilqiblati wa naqiyatiha idha khafiyat alayhi thumma bana lahu ba'da salatihi. Anasema kauli ya Imam Malik na wafuasi wake ni kwamba anayesali hali ya kujitahidi kibla kwa kiasi cha uwezo wake, alitoa juhudi zake mpaka akaona kibla kiko upande ule, akatoa uwezo wake taliban lilqibla, hali ya kutaka kuelekea kibla cha sawa na upande wake, ikajificha hilo kwake, kisha ikambainikia baada ya kumaliza kusali kwamba kumbe alikipa mgongo kibla, hakukielekea. Annahu yuidu ma dama fil waqti. Kwa kauli ya Imam Malik na wafuasi wake ni kwamba huyu atairudisha sala maadamu wakati wa sala bado upo. Fa idha nsarama alwaqtu, wakati wa sala ukimalizika, fala i'adata ilayhi, hakuna kurudisha sala. Hii ni kauli ya nani? Alimamu Malik na wafuasi wake. Qala walwaqtu fi dhalika lidhuhri walasri ma lam tasfarra ash-shamsu, wakati katika hilo ni dhuhur na alasri, muda wa kwamba jua halijakuwa na rangi ya njano. Waqad ruwiya an Malik aidan anna alwaqta fi dhalik ma lam taghrubi ash-shamsu, muda wa kwamba jua halijazama. Wa fil maghrib wal isha ma lam yanfajiri subhu, na katika maghrib na isha muda wa kwamba bado haijatokeza asubuhi. Wa fi salati subhi ma lam tatlu'i shamsu, na katika salatu subhi muda wa kwamba bado jua halijatoka. Waqala baadhu ashabi Malik ma lam tasfarra jidda, muda wa kwamba jua halijakuwa rangi ya manjano, pale inajuzu kuisali sala ile. Lakini kama wakati umemalizika kabisa, Jua lishakuwa rangi ya njano, hapo sala hiyo itakuwa inaruhusiwa, anasamehewa asiirudie tena. Hii ni kauli ya Imam Malik na wafuasi wake. Lakini wal awwalu asahu, ile kauli ya mwanzo ndiyo sahihi sana. Kauli ya mwanzo ni ipi? Ile iliyokuja kwa hadithi ya masahaba kwamba walitofautiana, kulikuwa na mawingu, hawakuwa wakijua kibla ni wapi, kila mmoja akajitahidi akasali upande wake. Walipomwelezea Mtume, Mtume akamwambia qad ajzaat salatukum, sala zenu zimewatosheleza, hakuna haja ya kurudia. Hii ndiyo kauli, hii ndiyo asahu, ndiyo sahihi zaidi kuliko kauli hii ya Imam Malik kwamba warudie sala muda wa kwamba wakati wa sala upo. Mwanielewa sijui? Qala wa qala al-Auza'i wa qala Malik amman salla ila ghairi al-qibla. Al-Imam Malik akasema kuhusu yule mtu aliyesali akaelekea upande ambao sio qibla, faqala in kana inharafa inhirafan yasiran fala ara alayhi i'ada, ikiwa mtu huyo aligeuka upande kidogo tu akaelekea upande ambao sio qibla, lakini kidogo tu, hapo wasema sionelei kuirudisha sala hiyo. Wa in kana inharafa inhirafan shadidan, lakini ikiwa akiwa amegeuka sana upande ambao sio qibla, ameelekea sana upande huo, fa ara alayhi al-i'ada ma kana fil waqti, mimi naonelea arudishe sala muda wa kwamba wakati wa sala bado upo haujamalizika. Hii ni kauli, hii ni marjuh kulingana na hadithi hii tuliyosoma ya Jabir radhiyallahu anhu. Wa qala al-Auza'i man taharra, mwenye kujitahidi, fa akhta al-qibla, akakosea qibla, aada ma dama fil waqti wala yuidu ba'da al-waqti. Hii pia ni kauli ya Imamu al-Auza'i. Anayekusudia akakosea qibla atairudia sala hiyo muda wa kwamba yuko ndani ya wakati ule wa sala, na hatarudia baada ya wakati ule wa sala kumalizika. Waqala Thauri, Sufyanu Thauri, idha sallaita lighairi qibla faqad ajzaaka, ukiswali upande ambao sio qibla ukaambiwa kwamba umekosea baada ya sala, sala ile imekutosheleza. Illam idha lam taammad dhalik, asipokusudia hivyo. Wa in jahilta wa sallaita ba'da salatika lighairi alqibla, usipojua upande wa qibla ukasali baadhi ya sala yako ukaelekea upande ambao sio qibla. Thumma arafta alqibla ba'du, kisha ukajua qibla baada ya hapo, fastaqbil alqibla bibaqiyati salati, elekea qibla sala yako iliyobakia. Wahtasib bima sallaita, tarajia thawabu kwa zile rakaa ulizozisali, sala yako ile ni sahihi. Hadi maneno ya man hadha alimamu Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala. Wa qala Shafi'i idha salla ila sharqi thumma ra'a alqiblata ila algharbi istanafa. Alimamu Shafi'i anasema mtu akisali akaelekea mashariki kisha akaona qibla ni upande wa magharibi, ataanza upya sala. Fa in kana sharraqa au gharraba munharifan thumma raa annahu mutaharrifun wa tilka jihatun wahida fa inna alayhi an yanharifa wa ya'tadda bima madha. Akiwa ameelekea mashariki au magharibi, hali ya kugeuka upande mwingine, kisha akaona kwamba yeye ameelekea upande sio, fa inna alayhi an yanharifa wa ya'tadda bima madha, ni juu yake ageuke upande wa qibla na ahisabu zile rakaa zilizopita, azihisabu kwamba ni sahihi, asianze tena sala. Haya ni maelezo ya kuhusu jambo hili la kuelekea qibla kwamba ni katika wajibati za sala. Kuelekea qibla ni katika wajibati za sala, ni lazima kuelekea qibla, ni lazima kuelekea qibla. Na mtu akielekea upande ambao sio qibla bila kujitahidi, akaambiwa kwamba umekosea, Lazima sala yake hiyo airudie kwa sababu hakujitahidi. Lakini akianza kujitahidi kisha akakosea, sala yake hiyo inakuwa ni sahihi, wala haambiwi airudie sala hiyo. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam wa sallallahu alayhi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.